Madrasa zetu zilifaulu sana zilipokuwa zimefungamanishwa na msikiti. Leo waweza kupata mwanafunzi anakwenda madrasa haulizwi kuwa ameswali ama hajaswali. Lakini zamani ilikuwa utaingia alfajiri, baada salat alfajr utaanza kuswali sala ya subuhi msikitini, mwalimu akikuangalia. Mwalimu akuangalia umeswali leo ama hukuswali. Ukimaliza kuswali ubakie msikitini usome, kama ni adhkari ulete. Ukimaliza kuswali salat alfajr na kusoma ndo uende nyumbani. Ukimaliza kwenda nyumbani tena uje tena ukae mpaka adhuhuri, ahakikishe mwalimu umeswali na adhuhuri. Amekusomesha mpaka amemaliza, amekutukua, amekupeleka msikitini, umeswali sala adhuhuri. Ukitoka kuswali sala adhuhuri uenda zako nyumbani ukala chakula cha mchana, kisha kabla ya alasiri waje msikitini tena. Ilikuwa msikiti na nyumba na madrasa ni kitu kimoja. Zamani madrasa ilipokuwa ni msikitini, mwanafunzi yote akiwa hakuswali basi mwalimu ajua leo mwanafunzi fulani hakuswali swala ya alasiri. Mwanafunzi yote atakusema urongo, akisema urongo basi ajue habari zitamfikia mwalimu. Ilikuwa kuna uhusiano mkubwa sana maisha ya mwanafunzi na mwalimu wake. Madrasa kama hizi zikawa na athari kubwa sana na kulea watu ambao kwamba waliweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika ulimwengu. Lakini leo tumezifanya madrasa zetu ni kama nyingine. Mwanafunzi ataingia kama ni saa 3 asome, ikifika saa 5:30 atoke ende zake. Mwalimu hajui huyu mwanafunzi ameamka saa ngapi, ameinuka usiku. Zamani madrasa zilikuwa zikihakikisha mpaka mwanafunzi ainuke na akhir al-layl, ainuke kabla salat al-fajr apate sala za usiku. Leo mwanafunzi atakuja saa 3 atasoma, ashike mswahafu asome, mwalimu hata hamuulizi umeswali ama hujaswali, hamuulizi una udhu ama huna udhu. Zamani nakumbuka tulipokuwa na zamani za zaidi, ilikuwa zaidi na zaidi alaka ya mwalimu na mwanafunzi ilikuwa kubwa sana. Mwalimu wa madrasa alikuwa na dauri kubwa sana kiasi ya kwamba yeye ndio anayemuongoza ule mwanafunzi wake katika maisha yake yote. Mzazi anamweka mwalimu kabla mtu mwingine yoyote. Hasafiri mwanafunzi mpaka kwa ruhusa ya mwalimu. Lakini sasa hivi maskini mwalimu, mzazi atamsafirisha amuondoshe mtoto wake ampeleke anapotaka bila hata kumpasha habari mwalimu. Mambo yamebadilika, sivyo ilivyokuwa madrasa na dori yake zamani na sasa ni tofauti kubwa sana. Hili ni jambo ambalo kwamba lazima tukitaka wale wenye kubeba vipanga mitaani wapungue, waishe. Wale wenye kutumia ulevi na drugs, ni lazima iada al-alaqa baina at-talibi wal muallim, kurudisha uhusiano baina ya mwanafunzi na mwalimu wake.